Ndugu zangu, sisi kama Sinema Zetu kupitia kampuni yetu ya Azam Media Limited, leo hii kwetu ni siku kuu mno kwa sababu tupo katika mchakato wa kuendelea kuadhimisha miaka 10 tangu Azam Media Limited, Azam TV ilivyoanzishwa. Leo hii tarehe 9 Januari mwaka 2023, chaneli namba 103 ya Sinema Zetu, ambayo ni miongoni mwa chaneli zinazopatikana katika kisimbuzi cha Azam TV, inazindua tamthilia mpya yenye maudhui yanayoonyesha maisha ya vijana wasomi wanayoyapitia mara baada ya kupangiwa kazi vijijini. Wengi wetu tunaelewa kama tumesoma mijini, ukapata posti au ajira ikikutaka kwenda kijijini kuanza kazi, nini ambacho huwa kinakujia kwenye akili yako? Sasa Zahanati ya Kijiji inakuletea fikra zote hizo, mawazo na changamoto ambazo vijana hawa wanakutana nazo. Tamthilia hii inayoitwa Zahanati ya Kijiji imeandaliwa na Nabra Creation Company Limited yake Bwana Abduli Usanga. Abduli, naomba unyooshe mkono kidogo ili waandishi wa habari wakuone na wasanii wengine wakuone. Ni tamthilia ambayo imejaa ucheshi na inalenga kuburudisha na kuonyesha mitindo ya maisha ya kijamii, kiuchumi na kiutamaduni kwa jamii ya watu wanaoishi vijijini.
We click so much. Na nimegundua si rahisi kupata mtu ka click kwenye kazi kiasi hicho. So I have this talented director, Salum Majagi. Bikikala ana ushuhuda naye. Kanywa sana maziwa bwana na soda. Akimpa tu best performance basi kuna soda, kuna maziwa, kuna nini. Mpaka unaniharibia watu bwana. Majagi, thank you so much. I truly appreciate. Sana sana sana, sichukulii poa, nathamini mno. And I assure you, there is a place we are going.
Miembe. Wenyeji wanatutazama wamechoka embe zao, sisi tunaweka na viti. Kuna mtu anaitwa Biubwa hatari. Anaweka kiti na hapo hapo embe apati. Biubwa njoo. Yaani Biubwa wewe mwisho amefanya hivi. Ndio Biubwa. Yaani huyu ni hatari humo. Anasema wananikimbia, usubiri kwanza naweka kiti kwenye embe. Ikianguka haipati. Haki ya Mungu. Huyu ndio Biubwa. Kiukweli tunashukuru sana sana tena sana. Mumuone hivi hivi huyu. Hatari. Lakini nimejifunza kitu kikubwa sana. Unaweza ukajifunza na mtoto ukiwa mtu mzima, lakini unajifunza mtoto anakufunza vitu. Na mkubwa mwenzio pia unajifunza vitu vingi sana. Nilichojifunza kwa Abduli, ambapo aliponihitaji nilimwambia nimechoka na watu wanaoanza sanaa. Akaniambia mama, sitobadilika, itafika mahala utasema utanisifia. Kweli nimeona sio wote, tusihamishe kesi. Ukasema labda huyu alinikera na huyu nimlipizie. Hapana, watu tunatofautiana sana. Amejitahidi kunirekebisha, maana nilikuwa mkali kiukweli haswa, nilishachoka.
Habari za wakati huu. Mimi sio mwongeaji sana, lakini kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata hii nafasi kwa mara nyingine tena ya kurudi kwenye tasnia hii ya uigizaji. Naomba tu niseme kwamba mashabiki zangu ambao walinimiss kwa muda mrefu, basi nimerudi. Hivyo tu.
Tunafikiri ya kwamba hakuna ambaye ataharibu mpango wa kuweza kukupatia burudani wewe mtazamaji wa channel namba 103 Sinema Zetu. Walioko mbele yenu ni timu Fungu Langu, wakiongozwa na bibie Jennifer Kiaka.
Nikukaribishe sana uweze kuzungumza na wadau wa filamu Tanzania, lakini mtazamaji ambaye anatutazama sasa hivi kutokea hapa Tiffany Diamonds Hotel. Karibu.
Asante sana. Habari za saa hizi mabibi na mabwana, habari waandishi wa habari, viongozi wote wa Azam Media. Kwanza kabisa napenda kuchukua nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kunipa afya njema na kuweza kutubariki tumeweza kukutana siku ya leo. Lakini pili, napenda kuchukua nafasi hii kushukuru Azam Media. Kiukweli, yani nina mengi sana, kama nikisema niseme inawezekana nikashindwa kabisa kuyaongea hapa. Lakini Azam, mimi nawashukuru sana kwa hii nafasi ya pili ambayo nimepewa. Nafasi ya kwanza ilikuwa ni Tunu ambayo tuliifanya vizuri, na this time kwenye Fungu Langu tumeongeza vitu vizuri vizuri kabisa. Ningependa niite timu yangu yote, wakina Cheki, watu wote ambao tumecheza Fungu Langu, karibuni.
Happy anniversary Azam Media. Kwa sababu na mimi pia ni sura ngeni, nianze kwa kujitambulisha majina yangu. Naitwa Nixon Josti Kagisa, ndiye mtunzi na mwandishi wa tamthilia ya Fungu Langu. Kama alivyosema dada Odama hapa, sisi tunaamini katika hadithi. Utawekeza vitu vingi katika filamu, lakini kuna msemo wa Kiingereza unasema kwamba, nadhani kaka Abdul atanielewa vizuri, kwamba in a film industry nobody has a work until a writer does his work. Tunataka kukuza na kuendeleza kiwanda cha filamu Tanzania. We need good stories. Kwa hiyo nawakaribisha kwa ajili ya kuielewa Fungu Langu na kuifuatilia ili muweze kuona mapinduzi tuliyofanya katika hadithi. Madam Sofia pale amezungumza mengi kuhusiana na utambulisho mzima wa tamthilia ya Fungu Langu. Kitu ambacho naweza nikasema ni maudhui, naweza nikaongelea maudhui ambayo nimeandika katika tamthilia ya Fungu Langu. Engo kubwa ambayo tumeitazama katika Fungu Langu ni familia. Kuna mambo mengi yanaendelea katika familia, katika misingi ya malezi, katika misingi ya ndoa na mahusiano pia ya kimapenzi. Kuna mambo mengi yanaendelea katika jamii zetu, tunayaona pia katika taarifa za habari. Tunaona pia katika taarifa za habari tabia mbaya zinazoendelea katika vijana. Kuna vitu vinaendelea kwa vijana ambavyo jamii inajiuliza misingi na chanzo cha hivi vitu ni nini. Vijana kuna msemo unasema kukengeuka. Vijana wadogo wanatembea na wanawake watu wazima. Jamii inawanyoshea vidole kwa kiasi kikubwa sana, inaonyesha vidole kwa sababu ni mlengo wa kushoto wa tabia zetu na tamaduni zetu za Kiafrika. Lakini je, chanzo ni nini? Tunaona kila siku kwenye taarifa za habari UTV, wanasaikolojia kila siku wanaitwa kuhojiwa, nini chanzo cha watoto kulawitiwa? Nini chanzo cha wanawake kupigwa na kuuawa katika ndoa? Chanzo ni nini? Kwa katika tamthilia yetu ya Fungu Langu tumejikita katika jamii kuangalia yale matatizo yanatokea wapi, chanzo ni nini, na hawa vijana ambao wapo sasa hivi kwa nini ilitokea hivi? Kwa hiyo hivi vitu vinavyotokea vikifumbiwa macho ndo madhara ambayo yako yanaendelea sasa hivi. Lakini pia tunapokuja kwenye swala la malezi, tumegusia umri wa mabinti katika umri wa balehe. Mabinti wanapovunja ungo, familia zinapokea vipi hali ile? Tangu zamani haya mambo yalikuwepo, lakini sasa hivi teknolojia imekuwa na maisha yamebadilika. Nchi, dunia inakuwa kwa kasi, wanasema dunia imekuwa kama kijiji.